Kuweka mikakati thabiti ya kuwalinda walimu katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi. Msaidizi wa hazina ya kitaifa ya KNUT Kulo Mohamed Sheikh amedokeza kuwa mkoa wa kaskazini mashariki umeshuhudia kuhama kwa walimu wengi kufuatia suala la ukosefu wa usalama. Wairimu Wasike na taarifa hii kwa kina.
Muungano wa walimu nchini KNUT umerai serikali ikaze kamba katika kuhakikisha walimu wanaohudumu kaskazini mashariki mwa nchi wana usalama wa kutosha. Akizungumza na wanahabari, msaidizi wa hazina ya kitaifa ya KNUT Kulo Mohamed Sheikh ameeleza kuwa kumekuwa na tatizo kubwa la usalama wa walimu maeneo hayo na kuomba serikali iweke juhudi zaidi za kuwalinda ikiwemo kuwapa polisi wa kuwasindikiza mabasi wanayosafiria.
To appeal to the government. I know the president is very serious on education. It has been in his Kenya Kwanza Charter, but the teachers must be employed on permanent basis. The other one, I want teachers to be left to make choices on their union. Let us allow teachers to choose union of their choice. That is democratic and that is a constitutional order. Kwa hiyo
Gavana wa Garissa, Nathif Jama, ameunga mkono swala hilo huku akiwapa ahadi walimu hao kuwa serikali ya kaunti itashirikiana na ile ya kitaifa kutafuta suluhu kwa ukosefu wa usalama. Nathif pia amewahamasisha wakazi wa eneo hilo wakumbatie kozi za ualimu ili kuziba pengo katika sekta hiyo ya ukufunzi.
If our own boys and girls don't want to do teaching, why am I blaming that man to go to Lugo? I mean, let's be fair to each other. This issue of affirmatively pushing our boys and girls to teaching, that is the only real solution. And I will go out of my way to support you guys in that one, in anything we can do, in the school Kenya.
Upande wake, mtendaji wa KNUT tawi la Garissa, Abdirizak Hussein, ameelekeza shutuma kwa tume ya kuajiri.